Tukakamata kila alipokuwa mkata panga, awe Mwanza, awe Tabora, awe Kigoma, awe wapi, tukahakikisha tumekamata wakata mapanga wote. Wakatusaidia sana kupata na wenzao. Tukasema hata wanaojifunza kukata mapanga lazima tumalize hiyo training, kwa sababu ili uweze kushinda lazima ushike source, ushike shina. Ukishika matawi huwezi kufanikiwa. Utashika huku, lakini wale wanaofanya ile biashara kama hukuwapata huwezi kumaliza tatizo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tulifanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kuanzia hapo mpaka hivi ninavyozungumza, habari ya kukata wazee wenye macho mekundu tumeimaliza na tumeizika. Sasa hivi ukisikia bibi amefanywaje, jua watoto wanataka bibi atangulie.
Peke yetu hatuwezi tukapigana vita hii, kwa sababu kuna msemo unaosema it takes two to tango. Wanaume ni wahusika wakubwa kabisa kwenye swala hili, kwa hiyo tunahitaji ushirikiano wao mkubwa zaidi. Lakini mambo makubwa zaidi yanayofanyika kwenye haya mambo yako vijijini kule ambako hata taarifa hazipatikani kwa haraka. Lakini kuna mengine yanayofanyika ndani ya familia ambayo mfano tumeona taarifa haziwezi zikatoka kwa sababu ya uhusiano wa kifamilia. Kwa hiyo tunahitaji ushirikiano wetu sote, na sisi tuko hapa leo pamoja na kujifunza, lakini ni kuuliza swali kuu la msingi, what can we do? Tunaweza kufanya nini ili kusaidia kusogeza mbele na kufikisha mwisho vita hii, ili tufike katika dunia ambayo wote tunataka kuiona.
Uzito wa jambo lilivyo sio kwa Shinyanga peke yake. Sasa hivi tunazungumzia uzito huu kwa nchi nzima ya Tanzania. Tumekuja hapa kujifunza kwa sababu ya uzito uliokuwepo Shinyanga, lakini na hatua ambazo mmechukua na mafanikio ambayo yamepatikana mpaka siku ya leo.